Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali. Kwa mara nyingine tunaendelea katika kutanabahishana na kufundishana mambo mbalimbali ya msingi katika dini yetu. Juzi nilikuwa nimekaa na kijana wangu mmoja nikimpitisha kitabu cha Riyadhu Salihin. Katika kitabu Adabi Taam kuna mlango ambao tulikuwa tukiusoma, ambao Imamu Nawawi rahimahullah ameweka, unasema babu karahati shurbi min famil qirba wa nahwiha. Katika mlango huu kwenye kitabu Riyadhu Salihin ukisoma utakuta hadithi ya dada yake Hassan ibn Thabit, hadithi ya Ummu Thabit Kabsha bint Thabit. Anasimulia huyu mama, anasema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fashariba fi qirbatin mu'allaqa qa'iman faqumtu ila fiha faqata'tuhu. Anasema Mtume alikuja kwangu, alipofika akanywa maji katika kiriba, yani mfuko fulani wa ngozi wa kuhifadhia maji, chombo cha kuhifadhia maji, akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama. Anasema hii ni hadithi sahihi. Anasema Mtume akanywa katika chombo kile maji, na baada ya kumaliza tukunywa nikainuka nikaenda kukata mdomo wa kile chombo, sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyokunywia, nikaikata. Hadithi hii Imamu Nawawi anasema kwenye Riyadhu Salihin, anasema wa innama qata'atha litahfadha mawdhi'a fami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam watatabarraka bihi watasunahu anil ibtidhal. Anasema sababu ya kukata ile sehemu ambayo Mtume alikunywia kwenye kile chombo ni kwa kutaka kuhifadhi ile sehemu ambayo imekaa kinywa cha Mtume, mdomo wa Mtume umepita, ili atabarak nayo, atabaruk kwa sehemu ile, aombe baraka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile sehemu ambayo kanywea tu Mtume kaikata akaihifadhi, ili watu wasichezee chezee ile sehemu. Angalia sasa, nilipomfundisha hadithi hii kijana wangu nikamwambia, unaona hii ni hadithi, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, jinsi wanavyomjua Mtume, heshima yake, hadhi yake. Utasoma katika hadithi nyingine ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi sahihi iliyosimuliwa na Wahab ibn Abdullah radhiallahu anhu. Yeye alisema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilhajira fautiya biwudu'in fatawaddaa faja'ala an-nasu ya'khudhuna min fadli wudu'ihi fayatamassahuna bih. Anasema Wahab kwamba Mtume siku moja alitoka wakati wa jua kali, akaletewa maji ya udhu, akatia udhu, watu wakawa wanakinga yale maji, wanachukua yale maji ya udhu ambayo yanadondoka kutoka kwenye viungo vya Mtume, halafu wanajipangusia, wanatafuta nini? Wanajua haya maji yanatoka kwenye mwili mtukufu. Hivi ndio walivyokuwa masahaba na wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikawa namfahamisha, naambia, unaona masahaba na mawahabi vitu tofauti. Mawahabi kama mtu leo hii kama Mtume angelikuwepo wakafanya watu hivi, basi mawahabi wangelisema hii ni shirki, wangelisema ni kumtukuza sana Mtume, na wanataka kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam Yani aonekane kama ni babu yao tu, ni sawa na babu yao, ni mtu wa kawaida sana manake. Na kwa ajenda yao hii hujifanya kama kwamba wanawakosoa watu na wanawaweka watu kwenye njia sawa, wasimvukishe daraja Mtume. Kumbe lengo lao ni kumshusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi ambao nilikuwa nataka kuonyesha kidogo tu kwamba masahaba na mawahabi ni vitu tofauti. Mawahabi wanamdogosha Mtume na wanataka kuifanya ile hadhi na daraja ya Mtume kwamba sawa sawa na wao tu, hakuna cha ziada kikubwa. Mtume alikuwa nabii tu basi, ndio cheo chake hicho tu, lakini hakuna kubwa jingine. Wanataka kumfanya hivyo kwamba hana utukufu huo. Hawajui kama huyu ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfadhilisha, ni bora kuliko viumbe wote na katuzidi kwenye kila kitu. Sasa nimebahatika kuona mazungumzo ya Muhammad Bachu akizungumzia suala la kuwa ulama wanasema na wanachuoni na mashehe katika kumsifu Mtume na kusifu sifa za maumbile yake, wanasema kwamba Mtume hakuwa na kivuli. Sasa Muhammad akaja akakosoa hili tena kwa dharau, mpaka akafika kusema kwamba watu wanachukua ng'ombe wa watu kwa maneno kama haya, mambo ambayo ni uongo, na yeye kuzungumza uongo haogopi. Na katika kusema kwake huku, basi akawa anatumia mifano kuonyesha kwamba Mtume ni binadamu kama sisi, na wao aya anayoitumia ni ile qul innama ana basharu mithlukum, lakini wameshasahau kuwa mbele ya maneno kuna yuha ilai, mimi ni binadamu mfano wenu, lakini yuha ilai, nafunuliwa wahi, naletewa wahi. Mtume naam ni kiumbe, ni binadamu, lakini si binadamu kama wewe kwa 100%. Ndio maana tunasema ar-rasulu bashar la kal bashar. Si kweli kwamba mtume kwa 100% kama ulivyo wewe kimaumbile na yeye ndo alivyo. Yeye kubwa katuzidi kwenye cheo tu cha unabii. Hapana, si kweli. Mtume kafadhilishwa kwenye kila kitu mpaka kwenye maumbile yake, lakini kweli ni binadamu kama sisi, lakini si kwamba yuko sawa na sisi kimaumbile, kwa tabia, cheo na nini kwa 100%. Hapana. Kwa hiyo kusema mtume si kama sisi ni sahihi. Mtume ni binadamu, lakini si binadamu kama sisi. Ni sahihi kabisa ya maneno. Sasa angalia katika mazungumzo yake haya Muhammad ya kupinga kwamba mtume alikuwa nacho kivuli, kusema mtume hana kivuli, haathiriwi na jua na mwezi na kufanya kivuli, haya ni maneno ya uongo. Akawa anatoa mifano kuonyesha kwamba mtume ni binadamu kama sisi. Akafika mpaka kusema kwamba mtume anapofanya tendo hutoa mbegu. Angalia, ambao si mfano mzuri kuutoa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndo kawaida yao, na hii ndo kawaida yao. Sasa utovu wa adabu, hawajui heshima ya mtume, wanamzungumza nani? Sasa ametoa mfano kama huu kuonyesha kwamba kwa kuwa mtume anapoingilia wake basi hutoa mbegu, ni binadamu kama sisi, anakula, anakunywa. Sasa kwenye pointi hii hii, twende kwenye nukta hii, pointi hii ambayo yeye kaisema ya kwamba mtume anatoa mbegu. Na ndio, lakini mimi nauliza swali, je, kwenye swala la wake, kama mtume ni sawa sawa na sisi kimaumbile, kwa sababu mimi nasema mtume si sawa sawa na sisi, lakini ni binadamu kama sisi, lakini si sawa sawa na sisi, yeye yuko tofauti. Na hayo yanaonyeshwa na uhalisia uliopo na mafundisho haya. Kwenye hawa wake ndiyo anamwaga mbegu. Naam, mtume kiumadhubuti wa mwili na wewe ni sawa. Mtume kaoa wake wangapi? Zaidi ya wake wanne. Wewe mwisho umepangiwa ngapi? Mwisho umepangiwa wanne. Kwa nini mtume hakupangiwa wanne mwisho? Na hikma mbalimbali ambazo wanazieleza ulama sababu ya mtume kuwa wake wengi, lakini wewe unaweza tukupe wake 6 au 7, utaweza kuwahudumia vizuri? Wake 6 7 tukupe 7 tu, utaweza kuwahudumia vizuri? Utaweza, sio kwa kuwapelekea mahitaji, la, kuwahudumia kinyumba vizuri utaweza. Sasa mtume ni sasa na wewe. Wewe mbona umefungwa mwisho wa 4, ukaonekana kwamba watano mwili wako hauruhusu, maumbile yako hayaruhusu, hayawezi kuamudu wanawake watano.
Tuweke mfano mwingine kwenye hayo hayo matamanio aliyosema Muhammad, ili tuonyeshe tu kwamba hata kimaumbile mtume si sawa sawa na sisi, Allah kamfadhilisha. Hadithi sahihi, Bibi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubashiruni wa huwa saimun wa kana amlakakum liirbi. Bibi Aisha anasema alikuwa mtume ananikumbatia, ananivaa hali akiwa amefunga. Amefunga lakini huku ananikumbatia, ananibusu. Lakini sikiliza, Bibi Aisha anasema mtume alikuwa ni ambaye ana uwezo wa kumiliki zaidi kuliko nyie matamanio yake. Yaani yale matamanio yake anaweza kuyadhibiti zaidi kuliko nyie. Huyu ni Bibi Aisha anawaambia masahaba, katika sifa zake mtume anaweza kudhibiti zaidi matamanio yake, maumbile yake kuliko nyinyi. Mtume atakuwa ni sawa sawa na wewe hata kimaumbile? Hawi sawa sawa na wewe. Angalia, nakupa hadithi nyingine sahihi. Hadithi sahihi. Hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hadithi kama hii zipo katika riwaya tofauti tofauti zinazoonyesha jambo hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigeuka akiangalia mbele, anaona na nyuma. Anaona na nyuma. Si kwamba yani unashushwa wahi na nini hizo tawili, hapana, anaona na nyuma, yuko mbele anaona na nyuma. Allah kamwafikisha na hilo, kamwezesha na hilo, kamtunuku hilo. Katika hadithi anasema Mtume, innakum tarawna annahu yakhfa alayya shay'un mimma tasna'un wallahi inni la ara min khalfi kama ara min baini yaday. Mtume anambia, mnaona mimi nikielekea huku huku nyuma sione, tukisali mimi naona nyuma kama ninavyoona mbele. Hadithi hii ulama akiwemo Ibn Hajar anasema haitaki ta'wil, ndio hivi hivi ilivyo katika mambo aliyokuwa nayo Mtume, katika maumbile yake alivyomuumba Allah na katika miujiza aliyompa ni kwamba alikuwa anaona kwa nyuma. Sasa ukituletea ta'wili na nini hadithi sijui majaz na nini, tutakushangaa nyie ndo watu ambao mawahabi hamtaki mambo hayo. Kwa hiyo ulama wanasema hadithi ipo hii katika riwaya tofauti tofauti, Mtume anaona nyuma kabisa, huyo atakuwa ni sawa sawa na wewe. Kwa hiyo Mtume ni binadamu wako wewe, ewe Wahabi. Sasa ipo mifano mingi, sikwambii tena kwenye kicheo na nini. Wallahi Mtume yuko tofauti sana na sisi kwenye kila kitu. Tutosheke na hili kwamba Allah kamfadhilisha Mtume kuliko sisi. Ubinadamu wake sio kama binadamu wetu sisi, wallahi. Wallahi kwenye kila kitu. Na cheo chake tena ndo kabisa sote tunakubaliana. Jambo la msingi ambalo mimi namwambia tu Muhammad kwamba afanye mambo ya msingi kama ninavyomnasihi kila siku, afundishe na aachane na hizi biashara. Hii shughuli hii ya kukosoa kosoa mambo ambayo hayana mantiki yoyote, aachane nayo, inampotezea muda sana, na anawapotezea watu muda na anawapotosha, anawaharibia watu muda wao. Jambo ambalo la msingi ninalotaka kusema pia kuhusu kadhia hii ya kwamba mtume ana kivuli hana, ni kwamba kumsifu mtume kuwa alikuwa hana kivuli si kumvusha mipaka katika kumsifu, na ni sawa kabisa. Na haya si maneno ya kujitungia, bali haya maneno yameelezwa na ulama wakubwa wanaotegemewa madhehebu mbalimbali, ambao ni wema pia katika wema na ndo warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo nataka ulizingatie pia, kwa sababu yeye Muhammad aliposema maneno haya aliashiria kama kwamba masufi tu ndo anaosema maneno haya kwamba mtume hana kivuli. Lakini mimi nakwambia Muhammad, haya ni maneno pia katika madhehebu yako pia yamesemwa katika madhehebu yako. Ukiangalia kitabu Kashafu Al-Qina' cha Imam Al-Buhuti juzu ya 5 ukurasa nambari 32. Huyu Al-Buhuti ni mwanachuoni wa Kihambali na pia akida yake inasemwa ni akida ya Kiwahabi. Huyu ni mtu wa madhehebu yenu kabisa Muhammad. Ndiye aliyefundisha watu kwamba mtume hakuwa na kivuli. Ukiangalia katika kitabu chake hiki anasema rahimahullah, walam yakun lahu sallallahu alayhi wasallam fai'un ay dhillu fi shamsi wala qamar li'annahu nurani wadhillu naw'u dhulma. Anasema katika kitabu chake hiki, anasema mtume hakuwa na kivuli, yeye mwenyewe ni nuru, hakuwa na kivuli Sallallahu alaihi wasallam, hakuathiriwa na jua na mwezi. Huyu ni Albuhuti, mwanachuoni wa Kihambali wa madhehebu yenu, ni Wahabi huyu na akida yake. Sasa usije ukadhani kwamba haya maneno ni ya masufi tu, na huu ni kwa sababu ya ujinga wako uliopindukia wa kutokujua hata katika madhehebu yenu kuna kauli gani, kutokujua hata vitabu vyenu, na huu ndo tabia yenu kabisa hii. Kwa hiyo kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hii ni jambo ambalo limeelezwa na wema waliopita salafu saleh, na ni jambo ambalo wala si shirki wala si kumkuza Mtume wala si uongo. Maneno haya wala hayasemwi ni uongo. Na akaja akapinga kwa hadithi inayoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, taieleza kwa ujumla tu ya hadithi kwamba alionyeshwa moto wa kuadhibiwa makufar siku ya Kiyama. Alionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaelezea masahaba zake kwamba nimeonyeshwa moto na nikaona kivuli changu na chenu. Hadithi hii haiendani na maudhui hii ya kwamba Mtume hana kivuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunasema Mtume hana kivuli, haathiriwi na jua na mwezi. Hatukuja huko kwenye mambo ya moto wa siku ya Kiyama. Mambo hayo hatujahusisha kabisa. Sisi tunazungumza mambo ya kidunia. Tunazungumza katika maumbile ya maisha ya kidunia. Huo ni ulimwengu mwingine, kwamba haathiriwi na mwezi na jua. Sasa unataka kutajia habari ya moto tena, moto tena, moto ambao umeandaliwa kwa ajili ya hakuna aliyesema kwamba Mtume katika hali yoyote hatoki kivuli. Hakuna aliyesema hivyo, bali kwa jua na mwezi ndivyo palivyosemwa. Na kuuliza kwamba alikuwa havai nguo, kwa hizo nguo vipi zilikuwa hazitoi kivuli? Na kuna jambo gani hapa la kushangaza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoi kivuli na nguo zake? Hivi mtu anashangaa nini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtu ambaye amethibiti miujiza mbalimbali ya ajabu zaidi, tena ya kutisha na ya kuogopesha katika hali na akili ya kawaida, hajashangae mambo kama haya. Kwa hiyo tunasema kwamba huko si kupindukia mipaka kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya mambo yameelezwa katika vitabu na wanachuoni wamepokea habari hizi kutoka kwa wema waliopita, na kwa hivyo kumsifu Mtume katika hali hii si kupindukia mipaka na ni jambo linalofaa. Tunamwomba Allah amuongoze kijana huyu na awe na adabu na afanye jambo la msingi, asome kisha afundishe mambo ya msingi.